Kama mnafahamu, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango alikuwa amealikwa kuja kuzindua rasmi kongamano hili. Alikubali na alijipanga kuja kwa sababu yeye mwenyewe tu si kwamba ni kiongozi wetu mkuu, ana maslahi kuona taasisi yetu hii inaendelea vizuri, lakini ni mchumi, alikuwa mhadhiri wa uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, afanya kazi Benki ya Dunia kama mchumi, amefanya kazi Ikulu kama msaidizi wa rais mambo ya uchumi, amefanya kazi Tume ya Mipango kama katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ambayo shughuli kubwa ya kiuchumi, amefanya kazi TRA kwenye kodi kama mchumi, amefanya kazi Hazina kwanza kama naibu katibu mkuu na baadaye kama waziri ambaye anasimamia uchumi na mipango. Kwa hiyo kiu yake kubwa sana ilikuwa ni kuja kushiriki hapa, kujumuika na wachumi wenzake. Imetokea tu kwamba kuna mambo mengine amejitokeza, ameshindwa kuja, amesikitika sana, lakini anatumia salamu za kila laheri na mafanikio kwenye kongamano hili. Na imekuwa bahati sasa amenituma kuja kumwakilisha, kuja kuzindua kongamano hili, na mimi mwenyewe ni sehemu ya society hii, kwa hiyo niko nyumbani. Na kwa kweli nitazungumza mimi binafsi kama mchumi mwenzenu na kama waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Salamu za makamu wa rais nimeshawasilishia zote, na nikitoka nitamweleza nilichokiona hapa. Maudhui ya kongamano hili ni The Role of Economic Society of Tanzania, the Development of the National Economy. Sasa mimi kama namna moja ya kuzindua, nitajaribu kuchokoza kidogo mada hii kwa kuanisha na masuala ya mageuzi ya elimu. Nitazungumzia hasa msingi wa uchumi wa mageuzi ya elimu Tanzania. Nitatumia lugha ya kawaida, naamini itakuwa ni lugha rahisi. Wanasema common sense is not that common most of the time. Kwa nitajaribu kutumia lugha rahisi ambayo nadhani itaelezea msingi hasa wa kiuchumi wa mageuzi ya elimu Tanzania, safari ambayo tumeianza mwaka huu kuanzia mwezi Januari. Sitawachosha sana kuelezea nini kipo kwenye blueprint ya mageuzi haya, kinapatikana kwenye website. Nitaelezea yale mambo makubwa tu ya kimsingi, na ili niweze kufanya hivyo ni vizuri sasa nirudie tena kutizama, tutizame pamoja uchumi wetu, uchumi wa nchi yetu, na nitaangalia katika maeneo mawili makubwa. Moja, nataka kuangalia uchumi mijini, alafu tutaangalia uchumi vijijini. Huko mjini tunaona kwamba kile kinachoitwa middle class kinakuwa kwa kasi vizuri. Wanaitwa middle class ambao ndio watumiaji wakubwa, wana matumizi makubwa, idadi inaongezeka na kwa namna fulani kipato chao kinaongezeka. Utashuhudia hivyo kwa matumizi yao katika bidhaa mbalimbali ambazo tunazifahamu. Labda moja rahisi kuangalia magari tu ambayo tunaingiza kila siku hapa nchini. Kama nilivyosema, nataka kutumia lugha rahisi. Ukiangalia tuna import magari Toyota kwa wingi, angalia zile namba zinavyoenda kwa kasi, ile ni dalili ya kuonyesha lile tabaka la kati kwenda juu linavyoongezeka hapa nchini kwetu. Lakini linaongezeka hili kwa kuongeza matumizi ya bidhaa kutoka nje ya nchi yetu. Hata ningeweka changamoto hapa tu, kila mtu hapa aangalie, aanze miwani aliyovaa, mic tunazungumzia, tai hii hapa, jacket, shati, saa, nizidi kuongeza. Angalia vimenunuliwa kutoka wapi. Hayo magari tunaona kila siku, simu ambazo tunazitumia sasa hivi tunazidi kuzinunua na zinakaa muda mfupi tunanunua nyingine, tunazinunua kutoka wapi? The middle class externalizes its consumption. Anunua suti kutoka Turkey, Uturuki, anunua suti kutoka China, saa kutoka sijui wapi, Mic hizi tunazungumzia, ukumbi mzuri sana huu, unaweza ukajaribu kujiuliza material yaliyotumika kutengeneza hapa, mtafutie moja ambayo limetoka hapa nchini. So the middle class is growing, it's ballooning, and it's externalizing its own consumption. That's one feature of our urban economy. Middle class is mostly urban. Lakini at the same time, kile ambacho Karl Marx alikiita reserve army of labor, unemployed, inaongezeka mijini. Fursa za kazi, ajira mjini. Ukiangalia tu vijana ambao hawana kazi wanavyokuwa wengi mjini. Wanamaliza shule na matumaini makubwa, wanamaliza vyuo na matumaini makubwa, wanatafuta ajira. Hakuna kiwanda cha kutengeneza saa, hakuna kiwanda cha kutengeneza simu, hakuna kiwanda kikubwa cha kutengeneza nguo zinatoka nje. Viatu tunavyovaa tunajaribu jaribu, lakini tunanunua kutoka nje. Hata miwani tunayotengeneza hii inatoka nje. Kwa vijana wanatafuta ajira, lakini wenye pesa wanatumia kwa kupeleka ajira nje. Those are features of our urban economy. Na ukiangalia demographic dynamics zetu ni pyramid. Watu wenye umri mkubwa ni wachache sana, kwa hiyo inaenda ikiwa nyembamba juu. Unavyozidi kushuka, vijana wengi, watoto ndio wengi sana, na kwa sababu ya mafanikio katika kuongeza umri wa kuishi, tunatarajia watoto wengi watakuwa, Mungu jalia, watakuja, lakini watafika mahali na wenyewe watakuwa wanatafuta ajira. Kwa tutaendelea kuwa na middle class hiyo ina consume vizuri na vijana wengi zaidi ambao hawana kazi. Ukitaka kujua madhara ya hii, kumbuka tu, sitazungumzia uzoefu wa karibu, labda nchi ambayo sio mbali sana. Kumbuka Arab Spring ilianza vipi? Nadhani ilikuwa Tunisia. Kijana hana kazi, alikuwa anauzauza mboga mboga kinyume cha taratibu za mjini. Polisi walivyomnyang'anya, akajimwagia mafuta, akajiwasha moto na akawasha moto Maghreb yote, kuanzia Tunisia mpaka huko upande wa Nile. Kwa hilo lipo, na nijaribu tu kwenda mbele. Sababu mojawapo ya kuwa na hii mismatch, unaweza ukasema hatujavutia uwekezaji wa kutosha hapa nchini kwa ajili ya kuzalisha tunavyovitaka. Sasa nasomeni message moja alisema, na iko kwenye clip moja. Tim Cook ni CEO wa Apple, anasema hivi, na nakariri maneno yake. Kwa hiyo tunapotaka kuvutia uwekezaji tusikilize sana hii kauli, alafu baadaye nitazungumzia kuhusu mageuzi ya uchumi. There is a confusion about China. The popular conception is that companies come to China because of low labor cost. I'm not sure what part of China they go to, but the truth is China stopped being the low labor cost country many years ago. And that is not the reason to come to China from a supply point of view. The reason is because of the skill and the quantity of skill in one location and the type of skill it is. The products we do require really the advanced tooling and the precision that you have to have. The tooling and working with the materials that we do are state of the art, and the tooling skill is very deep here. In the US, you could have a meeting of tooling engineers, and I'm not sure we could fill the room. In China, you could fill multiple football fields. Makampuni kama Apple yanayozalisha bidhaa ambazo middle class tunatumia hayaendi China kwa sababu gharama ya nguvu kazi ni ndogo. Yanaenda kwa sababu China imewekeza kwenye vocational training. Ningeendelea na clip hii, anaeleza nchi nyingi zilikimbia na kuacha kuwekeza kwenye elimu ya ujuzi kama hii kwa kukimbilia kwenye academic, na anahitaja Marekani, nchi yake mwenyewe.
Lakini wanaenda China sio kwa sababu ya tax break, which can be very important, business environment, which is very important. I have to say, na tunapozungumzia business environment tunasahau we have to think of four things: peace and stability of a country, macroeconomic stability of a country, infrastructural investments, infrastructure that supports economic activities. And then you have that soft part, yeah, rules, regulations, predictability, and so on.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.